Biashara zaidi.
Naam, asante sana mtazamaji wa EATV, na hapa ni katika soko la Sabasaba, soko maarufu ambalo bidhaa mbalimbali zinapatikana, ukihitaji matunda, ukihitaji samaki. Lakini kibiashara zaidi nimekuja hapa ili nizungumze na baadhi tu ya wafanyabiashara wa kuku, wao wanauza kuku. Nataka kufahamu undani wa biashara hii, pengine kuelekea mwisho wa mwaka biashara hii ikoje, na kibiashara zaidi utapata kufahamu mengi. Na hapa nipo na moja kati ya kiongozi ambaye yeye sogea hapo tukae wote vizuri, ambaye yeye pia atatuelezea mambo mengi sana. Habari yako?
Habari yangu ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Ramadhani, ni mwanachama kwenye kikundi cha uza kuku ambao tunauza soko la Sabasaba.
Kwa sasa biashara ya kuku unaionaje?
Biashara ya kuku namshukuru Mwenyezi Mungu, naiona ni nzuri na ina changamoto nyingi na vile vile ina faida zake. Kwa sababu hapa sisi tunauza kuku za aina mbili. Kuna kuku za kienyeji na kuku za kisasa. Kila kuku zina changamoto zake. Changamoto ya hizi kuku za kienyeji na za kisasa ni kwenye upande wa magonjwa. Vile vile na kuku za kisasa tunachukua kwa wafugaji ambazo tuna aina kama nne. Tuna broiler, tuna sasu, tuna broiler na tuna layers. Zote hizo ni aina ya kuku za kisasa na zenyewe zina changamoto zake. Ndio.
Tunaamini mwisho wa mwaka biashara huwa zinachangamka sana na biashara inakuwa njema zaidi. Vipi kwa upande wenu wafanyabiashara wa kuku?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa asilimia kubwa kwa sisi wanachama katika kikundi chetu cha uza kuku. Mwisho wa mwaka asilimia kubwa mabanda yote yatakuwa na kuku nyingi. Ni wewe mwenyewe, tunaomba tupate sapoti kupitia kwa viongozi, kwa sababu changamoto inayotukumba sisi wauza kuku, moja ni mitaji. Tulio wengi mitaji yetu ni midogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali na uongozi iweze kuangalia chama chetu hiki cha uza kuku na kutafuta mbinu ya kuweza kutusaidia. Kwa sababu unakuta labda mimi nimenunua kuku za 300,000. Umeona, nategemea hizo kuku nisomeshe, kwa mwisho wa siku ulikuwa na 300,000, 400,000, 500,000, mtaji unashuka. Kwa tungeomba zaidi kuweza kuwezeshwa na serikali au vyama vingine ili tuweze kuinua kikundi chetu na biashara izidi kukua ya wauza kuku.
Na wakati huu wa kuelekea mwisho wa mwaka, hasa nyakati za mvua, wafanyabiashara wengi hapa Sumbawanga wanadai kwamba biashara zao zinakuwa ngumu sana. Na kwa upande wa biashara yenu ya kuku kwa kipindi hiki biashara yenu ikoje?
Kwa kipindi hiki biashara yetu ya kuku ni kazi sana utokaji wake. Kwa sababu unaweza kuwa na kuku 50 au 30 ukashangaa kwa siku kauza kuku 2 au kuku mmoja. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunakumbana nao. Unakuta mvua inanyesha kuanzia asubuhi labda paka saa 6 au saa 7. Kwa unajikuta muda mwingi tunashindwa kuuza. Watu wengi wanakuwa manyumbani. Umeona? Na kulingana na miundombinu yetu inakuwa sio rafiki. Kwa tunakumbana na hiyo hali.
Pengine kuna umuhimu gani wa kumshukuru Mwenyezi Mungu hususan pale ambapo amekuwa amekusaidia kwenye biashara zako kwa kipindi cha mwaka mzima?
Kuna umuhimu mkubwa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi dini yangu ni Muislamu. Umeona? Na ikifika mwisho wa mwaka kama huu waga ninatoa shukurani sadaka, umeona, msikitini, umeona, kulingana na kuwa kwanza nimefanya biashara vizuri, cha kwanza faida nakuwa nimepata mwisho wa mwaka. Vile vile shukrani kubwa ni kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuingia mwaka mpya ingali nikiwa nipo hai. Kwa lazima nitoe shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Shukrani ya kwanza kulingana nimepata afya ya kuingia mwaka unaokuja, kwa sababu ni mwaka ambao sikutarajia kama ninaweza nikafika, kwa sababu kuna wengine ambao tulianza nao kuanzia mwezi wa kwanza hadi huu mwezi wa 12 na tumebakia mwezi mmoja kuingia mwaka mwingine, hatujaweza kuwa nao, wameweza kututoka. Vile vile serikali iweze kutuangalia na kutupa sapoti Na kutuinua sehemu tuliopo na kufika sehemu za juu zaidi, biashara yetu ikakua, tukawa tunasambaza kuku sehemu mbalimbali kutoka mkoa huu kwenda kwenye mikoa mingine. Kwa serikali vile vile iliweze kutuunga mkono kuhusiana na swala zima kama hili.
Okay. Naam, mtazamaji wa EATV popote ulipo, bado tunazungumza na wafanyabiashara wa kuku katika soko hili la Sabasaba. Hiki ni kikundi ambacho wao wamejikita katika biashara hii, na kibiashara zaidi yapo mengi ambayo utafahamu.
Kibiashara zaidi.
Hali ya kibiashara kwa upande wa hapa sokoni ikoje?
Hali ya kibiashara ndio hivi inaanza, bado haijachanganya.
Tunaamini mwisho wa mwaka biashara inakuwa nzuri. Kuku mnauzaje kwanza?
Kuku kuna kila aina ya bei. Kuku kuna kuanzia 10,000 mpaka 20 mpaka 30, inategemeana na kuku na ukubwa gani.
Hakuna malalamiko ambayo yamejitokeza kwa wateja wenu kwamba kuku wamepanda bei na vitu kama hivyo?
Bado ni mapema mno, labda kuku kuanza kupanda bei ni kuanzia tarehe 20.
Okay. Ambapo kwa hapa Sumbawanga kuku akipanda bei inakuwa shilingi ngapi?
Kuku akipanda bei, kuku mkubwa kwa hapa Sumbawanga kwa hazidi 40,000. Kwa mkubwa ni 40,000 mpaka 45.
Mmejipangaje kwa mwaka unaofuata 2026 kwa ajili ya kibiashara zaidi, biashara yenu ya kuku?
Kujipanga ni kila mtu anajipanga kulingana na mtaji wake alionao, kwa sababu maandalizi ya kwanza kununua kuku lazima aanze kuanzia tarehe 16, 17, 18 mpaka tarehe 24. Kwa hiyo kujipanga lazima uanze kuanzia tarehe ya leo, tarehe 18 mpaka tarehe 20 na ndio tunaanza kukusanya mzigo hivi.
Tangu tulivyoanza mwezi wa kwanza mpaka tarehe ya leo ambayo ni ya mwezi wa 12, imekuwa ni miezi ya aina gani kwenye biashara zako hususan kwa mwaka 2025?
Kwa kweli kwa mwezi wa kwanza, yani wa 10 mpaka wa 12 tulio nao saizi, biashara imesimama kuanzia mwezi wa 11, sio kasi kama miezi ya 8 na ya 7. Kwa saizi biashara ilikuwa imesimama kidogo, biashara yetu. Kwa hiyo tunategemea labda tunavyoendea sikukuu biashara itachangamka tu.
Unaamini katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makubwa ambayo amekutendea kwenye biashara yako tangu ulivyoanza mwezi wa kwanza mpaka mwaka umekwisha? Unaamini katika shukrani kwa Mwenyezi Mungu?
Tena ndio shukrani ndio sehemu ya kwanza, kwa sababu hata hivi tunavyoongea tulikuwa na wanachama, baadhi ya wanachama wameshatutoka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa mimi kama mimi binafsi mpaka kufikia tarehe ya leo, lazima nitoe shukrani, kwa sababu hakuna mema ambayo naweza kusema nimempendeza Mwenyezi Mungu mpaka amenisamehe mpaka saa hizi. Lakini tulikuwa nao wengi wanachama na ni wengi wametutoka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na shukrani ni lazima mtolee Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo katika matamasha ambayo yatahusisha wafanyabiashara mbalimbali mtajumuika kuhakikisha mnamwomba Mwenyezi Mungu, lakini kuweka mipango mipya kwa mwaka 2026.
Ni muhimu sana, tena ni muhimu na ndio lazima, na vitu kama hivi vikitokea lazima tuvifanye.
Okay. Asante. Mzee wangu, shikamoo.
Aise, mimi natoka ise.
Unaelekea wapi mzee wangu?
Kuna sehemu naenda mara moja.
Hali ya kibiashara ikoje?
Hali ya kibiashara kama kawaida ni ngumu, si unaelewa tena tarehe hizi ndugu yangu.
Leo umeuza kuku wangapi leo?
Yaani leo toka asubuhi sijauza hata mmoja mimi.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Tufuge Mwang'oma.
Kwanza ni biashara imekuweje kwani sasa hivi?
Yaani biashara ni kwamba wateja naona hawaji kununua. Naona wanategea waje wanunue sikukuu. Ndio maana sasa hivi hawaji.
Mtazame kwanza director wangu kule. Na biashara zikichangamka huwa unakuwa na hesabu kiasi gani?
Yaani biashara zikichangamka unaweza kukuta kwa siku unauza hata kuku 10, 8. Kwa hiyo unakuta mambo yanaenda fresh tu.
Kwa msimu huu kuku wangapi kwa siku unauza?
Yaani kwa msimu huu kuna wakati mwingine inategemeana sana bahati, na siku ikienda vizuri unaweza kuuza hata watano, wanne. Kama hivi leo sijauza hata mmoja toka asubuhi. Mpaka hivi tayari naondoka, mimi nafunga kazi naenda nyumbani.
Yaani unarudi mweupe kabisa nyumbani.
Na yaani narudi kweupe kabisa. Hamna kitu. Hey.
Sawa, kwa heri mzee wangu.
Haya, asante, nashukuru.
Asante bwana. Kibiashara zaidi, hawa ni baadhi tu ya wafanyabiashara wa kuku katika soko hili la Sabasaba hapa mjini Sumbawanga. Kibiashara zaidi bado tunazungumza nao, yako mengi sana ya kujifunza kutoka kwao. Mimi ni Amos Wilson, karibu.
Kibiashara zaidi.
Kwa majina naitwa Erasto Siame, ila jina maarufu sana Rasi, wengi wanapenda kuniita Rasi.
Ras.
Yes.
Sijaona ras kichwani.
Nimezitoa tu ni Rasi.
Bwana, sawa. Sasa ni kwa nini biashara yenu ya kuku mnaifanya wanaume tu? Sijaona mwanamke akifanya hii biashara, au ni utaratibu wenu?
Sio utaratibu wetu, ni hawajataka tu kujiunga. Kuna utaratibu, kila kikundi unapoingia kuna taratibu zake. Akikizi vigezo na akitoa kile kiingilio, sisi tunamruhusu hata kama ni wa kike. Mbona wapo wa kike wengine wapo mtaani wanafanya biashara ya kuku. Na ni wengi tu wanafanya biashara ya kuku. Walikuwepo wengine wameacha. Leo hii kuna mama mmoja yule kilema na troli. Ni mfanya biashara mzuri wa kuku.
Ni mlemavu.
Mlemavu.
Siku hizi tunatumia neno mlemavu.
Ni mlemavu. Yule mama anafanya biashara ya kuku muda wote. Hata saa hizi ukipita mitaa njia ya kuelekea Chanji lazima utamkuta tu na toroli lake na mtoto wake. Na biashara ya kuku nzuri tu, na anakuwa na kuku wengi tu. Kuku utakuta na kuku 20, 15, anauza vizuri tu. Hawajataka labda wao kujiunga, lakini sio kwamba sisi tunakataza mtu. Huwezi ukamkataza mtu kwenye fursa. Kila mtu anatafuta riziki. Ambapo riziki akiona pana riziki atakuja. Akiona riziki ipo sehemu nyingine atafanya. Ndio maana leo hii wafanyabiashara wa nyanya wapo, wanaume wanafanya biashara ya nyanya, wapo wanafanya biashara ya vitunguu. Lakini kipindi hicho alikuwepo hakuna mwanaume anayefanya biashara ya nyanya. Ilionekana kama biashara ya wamama, lakini sasa watu wengi wameshajua fursa ziko wapi. Zipo kwenye biashara yoyote ile. Hatukiuza mchicha mwanaume sio kwamba utachekwa, ni biashara.
Kwa sokoni hapa kuna magenge ya wanaume wanauza mchicha, wanauza vitunguu, wanauza nyanya.
Vitunguu wapo wengi sana. Vitunguu wapo wengi sana, hata nanili, hata nyanya wengi wanaoleta wanauza.
Una nafasi gani kwenye kikundi chenu, kwenye biashara yenu?
Kwenye biashara yetu kuna utaratibu.
Wewe upo kwenye nafasi gani ya uongozi?
Mi sipo kwenye nafasi yote ya uongozi, ni mfanya biashara, ni mwanachama tu. Ni mwanachama tu, muuza kuku soko la Sabasaba.
Okay. Biashara zenu huwa zinachangamka kuanzia tarehe ngapi ndani ya mwezi wa 12? Tarehe za kuchangamka, ukija ofisini basi unaamini kabisa kuna chochote kitu utarudi nacho nyumbani.
Aha, biashara kuchangamuka rasmi, yani tarehe rasmi kuanzia tarehe 23. Ukija 24, 24 hapo ndio uwezi ukazungumza na mtu hata mmoja, kwa sababu kila mtu utakuta yuko busy. Yani hapo huwezi ukapata hata chance ya kuzungumza na mtu hata mmoja, kwa sababu wateja wanakuwa mpishano. Pale ndo mtu kama na kuku, pale ndo tunachukua riziki kwamba tilipwina sisi tumefanya biashara. Unajua kila mtu hii biashara anaifanya kufuatana na mipango aliyoiweka. Kila mtu na mtaji wake. Kama na mtaji wa kuku wawili utauza kuku wawili. Kama na mtaji wa kuku 30 utauza kuku 30. Swali upate riziki. Kwa hiyo tarehe 24 ukija, hiyo yenyewe nakwambia ukweli utapata nafasi ya kuongea na kila muuza kuku. Yaani hata kumpata mmoja muuza kuku utapata hiyo nafasi. Ila kuanzia tarehe 20, 21 hii utapata chance ya kuongea nao vizuri tu.
Awali ulikuwa na biashara gani mbali na biashara ya kuku hii leo?
Awali hapo bwana, mimi nilikuwa ni mvuvi. Nilikuwa navua samaki
Ziwa Tanganyika.
Ziwa Rukwa.
Okay, Ziwa Rukwa.
Baada ya hapo nikaenda kwenye madini kuchimba. Ndio kazi nilizozipitia hizo.
Okay, kwenye madini. Naamini hata hapa Rukwa kuna fursa mbalimbali za madini ujue.
Madini yapo lakini hayawezi kulingana kama ukienda Mpanda, ukienda Chunya. Madini ya hapa pakuwe na bosi sasa, yani mabosi. Maana ukienda kule, ukienda Mpanda Chunya, unaweza ukachukua tu kaungana na wenzako mnaenda kuchimba basi. Sasa madini kwa mfano kama hapa madini unayoyasemea wewe, kwa mfano kama hapo ukienda yapo Mshani. Mshani kama naenda Mbeya pale Laela, pale yapo madini. Ila upatikanaji wake ni mgumu. Ina maana hapo unapozungumzia madini tofautisha dhahabu na madini. Madini ina maana mpaka mchimbe bosi akafanye biashara ndio unapewa hela. Dhahabu ni zile ambazo mimi na wewe tunaokota, tunachimba, tukiokota muda huo tunaenda kwa digara tunachukua hela yetu. Ile hailali. Ndio hapo tofautishe dhahabu na madini. Madini mpaka waende wakapime pime huko kwanza mbali huko. Dhahabu yenyewe unaokota tu hapo, unaenda kwa digara wanakupa hela.
Okay, mnamalizana. Sawa. Na unaonaje sasa biashara yako kwa sasa mbali na ishu ya madini, ishu ya uvuvi?
Biashara ya kuku unaionaje? Upepo unaonaje?
Mi kwangu kama mimi naona napata riziki, watoto wanakula, wanavaa vizuri, mimi mwenyewe navaa vizuri, alafu siendi mbali na familia yangu. Yaani natoka nyumbani nakuja hapa, kama Mungu atanisaidia nitapata riziki, nitaenda nacho nyumbani. Nisipopata namuomba Mungu kwamba Mungu nisaidie hata kesho. Narudi nyumbani siumizi kichwa. Tofauti na pale ambapo utakuta labda nipo Mpanda huko, nipo Rukwa, ina maana hawaelewi niliko kule. Kama mimi watajua huyu anapata na kula, kumbe kule mimi nateseka. Lakini hapa ninaporudi nyumbani hata kama sina kitu, wanajipa matumaini kwamba baba leo hana, kesho atakuja nacho. Tofauti na ukiwa mbali na familia. Ukiwa mbali na familia watajua huyu anatuzuga kula na kula, kumbe unateseka kuliko wanavyowaza. Kumbe kukaa jirani na familia na kwenyewe ni kuzuri, alafu utafute biashara. Unajua hakuna kitu kizuri ambacho unaamka asubuhi una sehemu ya kuamkia kwamba hapa naenda sehemu, naenda kupata riziki. Si unaamka asubuhi unaanza kuwaza nitaenda wapi. Yaani unapiga mswaki unawaza nitaenda wapi, unasubiri, unasema ngoja nilale kidogo muda uende. Kumbe kuwa na biashara au sehemu yoyote ile kigenga ambao unajua kwamba naamkia ni nzuri zaidi. Hata kama naenda kupata shilingi 500 shilingi ngapi, ni nzuri zaidi kutokuwa tofauti na kutokuwa na sehemu ya kuamkia.
Kibiashara zaidi.
Huyu ni afisa usafirishaji kwa bajaji, unaitwa nani?
Naitwa Kichuya.
Kichuya nani?
Naitwa Niklaus. Jina maarufu hapa kijiweni ni Kichuya. Ni afisa usafirishaji wa bajaji hapa. Niko Sumbawanga mjini hapa.
Kwa sasa naamini watu wanasafiri sana kutoka eneo moja kwenda eneo jingine hapa Sumbawanga. Biashara ikoje ya usafirishaji?
Tunamshukuru Mungu, usafirishaji unaenda kama unavyoona. Tunapata riziki, usafirishaji unaenda, watu wanapanda bajaji. Watu wanapanda, tunawasafirisha kutoka eneo moja kwenda lingine ndani ya Sumbawanga. Mungu anasaidia kwa kiasi fulani.
Ni kipindi gani hasa ambacho biashara yenu ya bajaji huwa ni nzuri sana, watu wengi wanapanda, mnapata kipato vizuri, biashara inachangamka?
Ni kipindi cha kiangazi. Biashara inakuwa vizuri sana, lakini hata hichi kipindi cha masika mvua ikinyesha tu watu wanapanda bajaji. Unajua inakuwa ni 50-50, umeona, lakini tunamshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri zaidi.
Watu wengi wanalalamika hali ni ngumu sasa hivi kutokana na ni msimu wa kilimo, kwamba watu wengi wamejikita kwenye kilimo. Kwenu nyinyi hali ikoje?
Unajua si tunategemeana, wanaoenda kwenye kilimo wanapanda vyombo vya usafiri na sisi tutahitaji mazao yao. Sasa hali inakuwa vizuri, sio hali ngumu. Maisha yanahitaji upambanaji zaidi na zaidi, hahitaji ulale, kwa sababu ukilala maisha yanakuwa magumu zaidi. Lakini kusema maisha magumu, hapana, umeona, mimi ndakataa, kwa sababu kama umepambana unatafuta, maisha yanakuwa mazuri tu. Umeona, lazima uangalie wastani wa maisha gani unaoyataka wewe. Kama maisha ya kula unapata hicho ambacho unastahili, sawa. Sisi kwa sababu tunachokipata ndicho tunachostahili, tunalisha familia, tunasomesha, maisha yanakuwa mazuri.
Huu ni mwisho wa mwaka, tumeona watu mbalimbali, wafanyabiashara, watu mashuhuri wamekuwa na tabia ya kutoa shukrani kwa makundi mbalimbali, hasa kwa watu wenye mahitaji maalum na wagonjwa. Vipi kwa upande wenu ninyi wafanyabiashara hasa katika sekta ya usafirishaji?
Ni kweli, kwa sababu ili jambo ni jambo jema zaidi, na nimepata taarifa na mimi nimeipata, na naungana pia na wafanyabiashara wenzangu ambao wanatarajia kuwaona wagonjwa tarehe 28, na mimi naungana nao kwenda kuwaona na kumshukuru Mungu hiyo siku, kwa sababu sisi kama maafisa usafirishaji tunapitia mambo mengi, umeona, kwa sababu tunaendesha vyombo hivi vya moto, unakuta ajali zipo nyingi, umeona, sisi tunapona, wengine wanafariki, ndio hivyo. Lakini tunaangalia hata kwa sisi kwa Sumbawanga, kwa mkoa wetu wa Rukwa ajali zimepungua sana, ni lazima tumshukuru Mungu.
Kibiashara zaidi.
Ulichokipata ndani ya mwaka mzima lazima urudishe kwa jamii, ndio Mungu akubariki zaidi na zaidi kwa kile ulichopata kwa mwaka huu yani. Kwa sababu Mungu anakuwa amekuepusha na mambo mengi, magonjwa, maradhi na kadhalika.
Matarajio yako makubwa ni yapi hasa kwa kile ambacho unatarajia kukifanya kwa mwaka kesho?
Matarajio yangu ni makubwa kwa sababu mwaka unapoanza huwezi ukasema matarajio ni madogo Lazima mtangulize Mungu kwamba matarajio ya mwaka huu nataka nifanikiwe zaidi yani.
Okay. Asante sana. Ni mwezi wa 12. Tuna miezi 11 iliyopita, si ndio? Huu tulionao ni mwezi wa 12. Na kwa kipindi cha miezi 11 iliyopita ni miezi ya aina gani kwenye biashara yako?
Miezi ilikuwa migumu, mingine mirahisi kulingana na changamoto. Miezi yote haiwezi kalingana, lazima itofautiane, mingine iwe migumu, mingine rahisi na kadhalika. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu.
Kibiashara zaidi.
Ni mwisho wa mwaka huu. Mmejipangaje katika kumshukuru Mwenyezi Mungu?
Kwa katika swala la kujipanga, kwa kweli tumejipanga, na hususa mimi mwenyewe tu binafsi, mimi mwenyewe nimejipanga. Na kwa sababu jambo la kushukuru ni kushukuru, kwanza naweza nikasema ni lazima, ni wajibu kushukuru, kwa sababu tunapotoka nyumbani tunakuja kutafuta, hatujui tunakutana na tunakumbwa na mangapi na ni mambo mangapi ambayo tunakutana nao, lakini ni Mungu ndo anayetuepusha. Kwa hiyo tukipata ni hali alhamdulillah, lazima tuweze kumshukuru Mungu, kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri. Elewa hiyo, kutoa ni nini? Ni moyo, sio nini? Sio utajiri. Kwa siku ya tarehe 28 kwangu mimi nikopo naomba iwe kama surprise. Surprise kwa watu wote watakao kuwepo kwa hiyo siku. Naomba iwe kama surprise kwa sababu mimi nimejipanga kuja kufanya kitu cha utofauti. Na hiyo siku kama ndugu mwandishi utakuwepo, naomba unikumbushe kwamba uliahidi kwamba una surprise yako, na hiyo siku nategemea hiyo surprise yangu nije niionyeshe. Ila nimejipanga kweli kweli.
Naam, mtazamaji wa EATV kibiashara zaidi, tutamkumbusha tarehe 28 EATV pia tutakuwepo, lakini pia kujua nini hasa ambacho wafanyabiashara mmekiandaa kwa ajili ya jamii. Najua mengi sana ambayo mmejipanga kwa muda wa mwaka mzima, lakini mkaona ni vema pia kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo tarehe 28 tutakukumbusha kwamba ulizungumza kupitia kibiashara zaidi kuwa kuna surprise mbele ya jamii ambayo utaifanya, si ndio?
Ni kweli. Unajua kitu kimoja ambacho watu wengi hatujui, unajua Mungu anapokupa viungo vyote, kuna wengine kamnyima, kuna mwingine kazaliwa ni mlemavu, pia kuna watoto ambao wapo kule, watoto wale ni wadogo. Kwa ningeomba na ningewishi kwa mtu yoyote mwenye japokuwa hata mchango wa kitu kidogo tu.
Kibiashara zaidi.
Sisi kama wafanyabiashara, kila mtu ana imani yake, kila mtu ana dini yake, lakini hawa ambao wana uhitaji kwa mkoa wetu tuliona ni vyema sisi wafanyabiashara tuweze kujiorganize kwa lengo la mwisho wa mwaka tumshukuru Mwenyezi Mungu, hasa kwa kwenda kuwatembelea hawa wahitaji ambao wanahitaji vitu mbalimbali. Kwa hiyo tukaona tutenge siku hii ya tarehe 28 kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, hasa kwa kufanya kazi tangu Januari na sasa ni Disemba. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, kwani kuna wengine waliifanya biashara hii wakakata tamaa, wengine ndio mpaka sasa bado tupo na wengine tunaendelea na biashara hii. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema asante kwa kuwatembelea wahitaji na kuongeza value ya biashara zetu, kuhakikisha kwamba wateja wetu wanatufikia ofisini.
Kibiashara zaidi.
Kwa huku Sumbawanga biashara mwisho wa mwaka ni vile yani ninachangiana. Kuna muda mwingine wateja wanakuja labda kwa upande wa vifaa hivyo, mfano watu wananunua sana hivi TV kuelekea mwisho wa mwaka hivi, mtu anaweza kanunua TV akanunua blender kuwapelekea zawadi wale watu ambao wanawapenda. Kwa upande wa mwingine, mfano kama hivi mvua zimenyesha, watu wanabezi sana yani kulima kilimo, si unajua tena huku watu wengine wanajikwamua sana kupitia kilimo. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu wafanyabiashara haya hivi vitu vyetu unavyoviona hapa kidogo inakuwa changamoto, labda kwa changamoto inakuwepo kwa sababu sisi tunakuwa tunauza yani vile vitu ambavyo tuna target kuviuza sana unakuta havitoki kwa kipindi kama hiki mvua imenyesha, labda mtu ndo utauza, yani uuzaji unakuwa ni mdogo, labda yani ukiuza sana unauza labda TV, unauza blender, yani vile vitu ambavyo labda uze jagi lile, uuze hita kwa ajili ya hii baridi baridi, mtu hataki kuoga maji ya baridi, anataka kuoga moto.
Na vipi kwa nafasi yako kama kijana, umeshawahi kuwaza kuchangamkia fursa za masuala ya kilimo hapa Sumbawanga mbali na biashara hii?
Niliwaza hilo kwa sababu nikijaribu kupiga tathmini, kuna vijana wengine kama mimi wamejikita kwenye upande wa kilimo na wamenufaika. Unakuta mtu anafanya labda kilimo, baada ya kufanikiwa anakuja hapa mjini anatafuta hata chumba, anaanzisha naye biashara kama hizi, maisha yanaenda.
Kibiashara zaidi.
Asante sana mtazamaji wa EATV kwa muda wako hapa Sumbawanga mkoani Rukwa. Sisi hatuna la ziada. Nina imani kwa muda wote ambao umetutazama umejifunza mengi kutoka kwa wafanyabiashara ambao wamezungumza kupitia Kibiashara Zaidi. Ulikuwa nami kwa muda wote Amos Wilson.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Umesikia bei ya bidhaa, maandalizi ya wafanyabiashara. Sasa wakati sikukuu inaelekea huko, najua kuna wewe ambao unajiuliza kama unaweza kumudu hayo yote yaliyokuwa yakizungumzwa na wafanyabiashara hapo. Ramani ya sikukuu yote inawezekana bado huna na hujajipanga kivyovyote. Sasa usiendelee kuwaza, kwa sababu wamiliki rasmi wa msimu huu wa sikukuu tumekuja na magifti ya Mix Pesa ili upate nafasi ya kufunga mwaka kikubwa kabisa. Sasa Mix tunatambua umuhimu wa pesa na ndio maana pesa haina mpinzani. Ndio maana kampeni ya magifti ya Mix Pesa inakupa nafasi ya kushinda pesa kila siku. Kuna milioni 1 iko pale kila wiki, kuna milioni 5 popote pale ulipo Tanzania. Lakini pia kubwa zaidi kuna jackpot ya milioni 50, na hii ndio maana nzima ya kuwa mmiliki halali wa msimu huu wa sikukuu. Unaweza ukaniuliza sasa unawezaje kushindania ama kushinda mahela hayo? Sikiliza, kuna kigezo kikubwa sana. Kigezo ni wewe tu kuendelea kufanya miamala ya Mix ili uingie kwenye draw itakayokupa nafasi ya kujishindia hadi shilingi milioni 50. Fanya miamala ya Mix kwa wingi kweli kweli ili tuweze kufunga mwaka kikubwa, kwa sababu magift ya Mix Pesa yako huku. Piga nyota 150 nyota 01 reli au tumia Mix Super App. Mix ni zaidi ya pesa. Tunarudi hapa kwa ajili ya kuendelea na Super Breakfast kuhitimisha Jumatatu ya leo.
Magift ya mixi, magift kwa wote, tunajimixi kila mwaka. Mwenzangu uko wapi we? Pesa zinamwagika huku.
Ba mtu ma mtu, ini ya kila mtu, jimixi kila siku, faidi hii kitu. Nyamale naposoma magift utayaona kila siku, kila wiki ni shangwe kila kona.
Magift ya mixi, magift kwa wote, tunajimixi kila mwaka. Mwenzangu uko wapi we? Pesa zinamwagika huku.
Magifti ya kufungia mwaka kikubwa yapo Mix. Fanya miamala ya Mix upate nafasi ya kujishindia milioni 1 kila siku, milioni 5 kila